Ikiwa utakosa hukumu ya uadilifu katika mahakama ya dunia, basi elekeza mashtaka yako katika hakimu au mahakama ya akhera, mahakama ambayo hatodhulumiwa mtu kwa chochote. Katika mahakama hiyo utatambua kwamba mashahid watakuwa ni malaika, na dua yako ulielekeza baada ya kudhulumiwa itakuwa imehifadhiwa, na hakimu siku hiyo atakuwa ni Allah mtukufu ambaye ahkamul hakimina, ni hakimu topu wa mahakimu, mwenye uadilifu, asiyefanya dhulma kwa yoyote. Na wale ambao wanaotoa rushwa ili haki iweze kupindishwa, waelewe kwamba bado watakuwa hawajafaulu kwa chochote, japo hapa duniani watajiona wamefanikiwa, lakini mbele ya mahakama ya uadilifu, mahakama yake Allah mtukufu, watakuwa miongoni mwa watu wenye hasara, tena wenye kuuma vidole vyao kwa kujuta kutokana na dhulma walizozifanya na kuchukua haki za watu. Tumwogope Allah mtukufu, tuogope kufanya dhulma na kuchukua haki za watu, kwani ipo siku utasimama katika mahakama isiyo na rushwa, isiyo na rufaa, isiyo na dhulma.